Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie na niwaage, lakini nawaaga na mambo mawili. Moja, watu wa halmashauri, kuna mwenyekiti wa halmashauri? Upo mwenyekiti wa halmashauri? Nadhani kutakuwa kuna madiwani. Dedi yuko wapi wa halmashauri? Yuko hapa? Haya, sogeni hapa, kaeni na mbunge hapa. Nimesema mataa ya barabarani tuchange, sawa? Sitaki mbuguzi wananchi wangu, wasibuguziwe, wachange kwa nafasi zao, sio kokokoko. Rais kasema changeni, usipochanga sweka ndani. Sitaki usiwabuguzi wananchi wangu. Tafuteni hela, changisheni kwa njia za kistaarabu. Na mkuu wa mkoa yuko hapa ananisikia, DC yuko hapa, DC yuko hapa. Changisheni kistaarabu. Wananchi wametaka taa, wamekubali tuchange. Serikali 100 na wenyewe 100. Lakini najua halmashauri mna fedha za maendeleo. Megeni huko, angalieni mmepata ngapi huko. Kitakachobaki mzitafute kwa njia nyingine. Ni mzigo wenu halmashauri, mko hapa kwa ajili ya wananchi. Sawa? Haya. La pili, wananchi, sensa. Tarehe 23 ni sensa. Tunaomba wote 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 tukahesabiwe. Kwa nini nasema tukahesabiwe? Mara nyingi mnalalamika huduma tunazoleta ni chache, hazitoshi. Lakini huduma zile tunaleta kwa mahesabu tulionayo ndani ya vitabu vya serikali. Njombe kuna watu kadhaa. Kwa tunapopanga mipango ya serikali, tunapanga kwa idadi tulionayo. Lakini tunajua mahesabu yale yalichukuliwa miaka 10 nyuma na tukafanya makisio Njombe itakuwa kwa kiasi hiki. Lakini mwaka huu tumeamua kuhesabu na kujuana hesabu idadi halisi ya watu waliokuwepo. Kwa hiyo ukijificha wewe na familia hukuhesabiwa, ina maana fungu lenu katika maendeleo tunayoyapanga Njombe au Makete yanakuwa wewe humo. Na ukienda kutumia huduma, unatumia huduma ya mwenzio aliyohesabiwa, na kwa maana hiyo inakuwa haitoshi. Ili itoshe, tokeni wote mkahesabiwe. Tutaleta madawa kwa idadi ya watu hao, tutaleta walimu kwa idadi ya wanafunzi waliopo, tutaleta kila kitu kwa idadi ya watu waliopo. Naomba sana mkahesabiwe. Jitokezeni, hamasisheni watu wote, familia zote zikahesabiwe. Mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa? Haya, sasa naomba niwaage.